So, hi guys, mimi ni Kawe na mimi ndio nakuanga presenter kwa The Original East Media. Na since East alipost hiyo story ya huyu msichana sijui ndio Nelly, so watu wamejitokeza wakakuwa wanasema mambo tofauti tofauti according to mental illness ama stories za bipolar. Yaani unakuwa uko na two faces. So na ni imeonekana ni watu wengi, yani ni watu wengi wamejitokeza wanasema wako na matatizo kama hayo.
Nakusikia.
So yeah, ndo East akaniomba ni host leo tuongee, yani tulete awareness about those things, what people are experiencing. Manake ni watu wengi, hii kitu ina happen kwa watu wengi, ila watu wengi huwa wanaficha, hawataki kuonyesha. Maybe hata mimi ishanihappenia, lakini hakuna watu, sio watu wengi kuwa na hiyo courage ya kutoka mtu aongee. Most of them wanaficha. So you guys are all welcome. Mtuambie your experience. Maybe hapa hakuna mtu anakuona because most of you hamjaweka camera, so you can share what you know ama what you have experienced. Yeah.
Okay. Tunaongea mmoja mmoja, right?
Mm-hmm.
Hello? Unanisikia?
Yeah, mimi nakusikia.
Okay, kwanza niwashukuruni kwa kuanzisha hii topic, maana nadhani Watanzania wengi sana tuna hili tatizo and hakuna njia za kupata suluhisho. Kama mimi nadhani na hilo tatizo kwa kweli, kutokana na mazingira niliyokulia toka mdogo. Kwa hiyo sometimes najikuta niko sawa, kuna wakati siko sawa, nakunywa pombe then nakuwa mtu mwingine tofauti kabisa, nikianza kukumbuka kilichonitokea nikiwa mdogo. Actually mimi mamangu baada ya kunizaa alinipeleka kwa babu yangu na bibi yangu nikiwa na miezi 3, nikalelewa kule. Then baada ya mwaka babangu akaoa. Kipindi hicho babangu anakaa Dar es Salaam, nakaa Moshi. Ila nikawa najua yule anayekaa naye Dar es Salaam ni mamangu mzazi, though hakuwa mama yangu. Kwa mama yangu mzazi nimekuja kumfahamu nina miaka kama 11. Na mazingira ambayo nilikuwa naishi, yani kipindi kile niko mdogo, yani nilikuwa abused kupitia baba zangu wadogo, even my grandfather, na sikuwa na mtu wa kumweleza.
Jesus Christ.
So it just happened. Na miaka 11
Pole.
unakutana na mamangu mzazi. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba yule alikuwa anamfahamu kama ni mamangu mzazi, kwamba sio mama mzazi. Na mimi pia nilikuwa nashangaa kwamba hey, kama mimi nakaa huku then wadogo zangu na baba na mama wanakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikiwa nimemaliza standard 7 nikapelekwa boarding school, lakini nilipitia hizo abuse nikiwa mdogo sana, ambapo vile vitu bado vinaendelea kunifrustrate till today. I'm 30 years old, lakini bado vinanisumbua. Yaani hata iweje, sawa nimesoma na mambo yangu yanaenda vizuri, lakini kile kitu kinanipa shida. Sometimes nakuwa kama kichaa, yaani kama boyfriend wangu ananiambia hivi, unajua ukilewa unakuwa kama kichaa, unaona. Kwa hiyo yani ningeomba nisaidie, yani nipate msaada, na hili swala linanisumbua sana.
Huyu babu yako alikuwa ni babake baba?
Yes.
Wow. Anaishi?
Yeah.
Lakini hauna contact now?
Yeah, huwa naenda namuona.
What?
Nikienda Moshi yupo ndio. Sasa hivi naishi Dar es Salaam.
Na hao wajomba zako pia wapo?
Yeah, wengine wamefariki.
But God, Jesus Christ. Oh. Aki.
Sasa kupelekea hicho kitendo kinanifanya mimi siwezi nikampenda mama yangu mzazi, yaani kwamba naona kwamba how come unaweza mtoto mdogo kwenye mazingira kama yale, then yaliyonitokea, naona kwamba yeye ndio sababu.
Guy. Ni sababu yake.
Nilimwelezea, ananiombaga msamaha, lakini mpaka leo mimi sinaga mapenzi na mama yangu kwa kweli. Yaani anaweza akawa hata ana shida na uwezo wa kufanya ile hatua, lakini na yani napata ile pain kwamba hivi uliwezaje kufanya vile, kwamba how come leo hii nakuja mimi nakusaidia.
Lakini mpenzi,
Sawa, babangu alinisomesha vizuri, nimesoma vizuri, na hata babangu hajui hili swala. Niliwahi kumweleza ni mama, nimwambia kwamba ulivyoniacha nilipitia hili na hili na lile na lile, na hichi kitu kinanitocha mpaka leo, siwezi kuishi kama msichana ambaye yuko normal.
Lakini mpenzi, wacha nikwambie kitu. Hata kama mama yako alikuacha, it doesn't justify the fact walichokufanyia. Wewe ulikuwa ni mtoto. Sioni kama kuna kitu kinaweza sema what reason could make it. Mimi kwa kweli huyo babu yako angekuwa yuko hapa.
Mm.
Yaani yuko I think hata ningekuwa niko Africa, mi ningehakikisha ametafutwa na hao wajomba zako wakashikwa.
Sasa hivi nitauliza kwamba una
Manake hakuna kitu kinasema mtoto wa miaka 11 alalwe na babu mzee ama alalwe na can't even imagine.
Mm.
Guy.
Yeah,
Nao ni watu wenye unafaa uangalie, they are your family.
yeah.
Pole mpenzi, pole mpenzi. Yaani kwa kweli hata kama mamako alikuacha, mi I don't see the justification kwa nini they did that. Siwezi nikaiona.
Mm.
Siwezi nikaelewa. They don't deserve to be even alive. Utachukua vipi mtoto wa miaka 11 umtanue? God. Pole. Na sasa ulishawahi chukua usaidizi maybe kutoka kwa daktari?
Sorry. Sijawahi kupata yani kufuatilia kwamba naweza nikapata mtu wa kunifanyia counseling na nini. Sijawahi kwa kweli kufuatilia, ila sasa hivi yani I wish nipate mtu wa kuni counsel, maana the things kama inavyozidi kukua inazidi kuniumiza, yani inazidi kuniumiza yani sana.
Jasmine,
Mm.
Jasmine, you need to see a counselor.
Yes.
Sorry, niko kazini. You need to see a counselor. Unabidi uonane na mtu mwenye atakusaidia kuongea. Unaona kama advisor hivi.
Mm.
Yeah, like kama utaendelea kuongea naye, it can help you get through this because kile umepitia, najua it really sounds painful na mimi imeniuma,
Mm. Mm.
but you need to see a counselor.
Okay.
Uende utafute umoja, please. Yani that's my opinion.
Nashukuru kwa ushauri wako, nitafanya hivyo.
Okay.
Pole pole mpenzi, but is a problem in Africa that watoto huwa tunaachwa, tunakulia maybe kwa kina bibi na unakuwa hauna protection yoyote.
Mm.
Yeah.
Yeah.
I can understand. Najua venye what you have gone through. Yani sijapitia the same situation because pia mimi mwenyewe nilikulia kwa bibi, but mi sikuteseka on anything. Yani sikuteswa, hakuna mtu alinitake advantage, but nakumbuka when I started knowing about what is sex,
Mm.
nikakumbuka something that one of my cousins, a boy, wanted to do to me.
Mm.
Ndo nikajua what he really wanted to do to me. Unajua wakati ukiwa mtoto hata hujui ni nini sex.
Mm.
Mm.
Haujui ni nini sex, but I remember kama si mtu aliingia angeni rape.
Tulikuwa tuko nyumbani, ananivua suruali. So na sasa bahati nzuri kukaingia mtu akaacha, but unajua wewe uko mtoto hujui what you want.
Mm. Na unaambiwa usiseme, unaambiwa usiseme.
So
Kwa hiyo kumwambia
yeah, but sasa baadaye mimi nilikuja kunotice baadaye what he wanted to do, wakati nilianza kujua kuna sex, kuna nini.
ambayo ni Imagine hata siku ambayo nilimwambia mama yangu, ila nilikuwa naongea naye, mamangu mimi yuko Arusha, nilikuwa naongea naye kwa simu, ananiambia mbona uko hivi, mbona haupendi, shida ni nini? Nikamuelezea, nikamwambia unajua kilitokea hivi na hivi na hivi. Mama alipata pressure, alilazwa siku 3 hospitali. Then akaniambia hebu tuende, mi nataka niende nikawachukulia hatua. Nikamwambia watasema kuna ushahidi gani kwamba after all those years kwamba why sikuongea, nimekuja kuongea leo.
Yeah, mi nilikuwa nasema opinion yangu like kwa wazazi wote wajifundishe kukuwa close na watoto wao. Mtoto wako akuwe best friend yako, ndio whatever thing it happen kwa mtoto wako, hata akuwa na miaka 5, 6, 7, kama anaweza kuongea akuje haraka kuambie. Tujifunze tukuwe close to our kids, hata kama mnaishi mbali, kumjulia hali all the time. Usikuwe mkali kwa mtoto wako, umweke mkuwe close to each other. Hapo mtoto anakuanga na confidence ya kuongea anything na mzazi wake. Mimi that's how I grow up with my mom. Chochote kile kina happen in my life, na nilikuwaga na ile courage ya kumwambia, cause hatanifokea, instead atanisaidia, unaona. Na hiyo ilinisaidia cause hata mimi kidogo tu nipitie kwa hiyo situation. So cause mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa sielewi what's going on. Naona tu mtu anakuja, cause kwetu kulikuwa kunakuja watu wengi sana. So namwambia mama, huyu kijana alikuja akaanza kunifungua nani zip, anaanza kufungua zip, anaanza kunigusa, anaanza kunigusa. So mimi nilikuwa naambia mamangu, cause mamangu ni mtu ambaye hakuwa na ile kunifokea. So nilikuwa na ile courage ya kuongea naye anything. Na she took action, na hiyo kitu ikaishia hapo. But nilikuja kuona tena kwa rafiki yangu, naye haezi ongea kitu kwa wazazi yake, instead atakuja niambie mimi, because wazazi yake kila mtu kwao wako na ile tabia ya kufokeana. So mi my advice kwa wazazi, mtoto wako umweke karibu yako, akuwe best friend yako. Msikuwe mnawafokea. Hiyo kufokea mtoto inampeanga like anakuwa distance. Lakini mtoto wako akikuwa best friend yako, ukikuwa unamuunderstand, achikuelezea kitu na hata kama ni makosa usimfokee, muelezee tu kama amekosea in a good different way. Hapo mtoto atakuwa na courage ya kukwambia anything yenye ina happen. Na pia unajaribu kumuelewesha na unamshauria about life, sex and all that. Na mtoto ata grow up with that mentality ya kujua okay, this is wrong, this is right. Na mtoto akiwa na shida yoyote ile, kama itakuwa ya mental illness ama ni heartbreak, kuja kukwambia. Na I'm sure mi najua ku speak out whatever thing iko kwa roho inakuanga inasaidia ku release stress. At least unaongea, unasikia huko your heart is free. Naona because hii mental illness everyone, kila mtu anayapitia in one way or the other, lakini ni vizuri kujifunza to speak about it. Like tafuta tu counselor. Kama unaona uamini mtu, tafuta counselor, kucounselor kuambie. At the end of the day najua you'll be fine.
Okay. Asante sana Jolie, nitafanya hivyo.
Una miaka mingapi sahii, Yasmin?
Nina 29 mwezi wa 7 nafikisha 30.
Yeah, kama umefikisha hapo, you still make it, my dear.
Yeah.
Tafuta usaidizi, nenda uongee. And maybe nikwambie kitu, me I don't know, but I think maybe if these people are faced and told what they did, I think you will be able to move on.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kuna babangu mdogo huyo nilishawahi kumwambia. Actually alivyoniona hivi nimekuwa, nilikuwa nadhani form 4. Kuna hiyo Christmas moja nimerudi kule akawa ananiambia ujinga ujinga. Nikamwambia hivi, unajua nyie mmeni destroy mentally. Nikamwambia stay away from me. Wewe ni baba yangu, how come you are doing that? Nikamwambia unafikiri sikumbuki mlichofanya nikiwa mdogo? Maana baba zangu wadogo wawili they did that to me na babu yangu. Kwa hiyo since then akawa yuko mbali na mimi.
Babu ya.
Na by the way, I was feel comfortable to go back.
where I grew up because of that. Sometimes naweza nikakaa hata 2 years or 3 years mpaka bibi anipigie, vipi wewe na nini. Na mi bibi yangu nampenda sana, ndo amenilea. Kwa hiyo sometimes yani nikirudi kule na bring back the memories.
Na maybe unafaa uchukue mtu, maybe huyo bibi yako na huyo mama yako, hata kama msikizani na yeye, uende huyo babu yako umface, umwambie exactly what he did.
Pole mami.
He deserves death. I'm sorry to say that.
Yeah. Wote, yani wote wanahitaji kufungwa. I mean, it doesn't matter hiyo ilipitia mwaka gani au those people, they deserve to be in prison. They deserve kufungwa.
And you know the saddest thing is that this thing is happening to so many African girls. So many.
Many.
Yeah. Na wengi wanaogopa kuongea about it.
That is the saddest part.
Especially nyie nadhani mtakuwa labda sio wa Tanzania, kuna hili kabila la Wachaga. Mi ni Mchaga, yani hizi tabia zinatokea sana kule kwa mababu na wao baba. Imagine hata baba mzazi anaweza akafanya hivyo. Yani kule kwa Wachaga kwa mfano huwa wana ile tradition huko zamani. I don't know about now. Anaoa, anaacha mke kule kijijini, anakuja mjini kutafuta hela. Yule mke anakuwa ni kama mke wa labda mdogo wake au kaka yake au hata baba yake. Unaona, kwa hiyo ni vile vitu kwao kwa enzi hizo nadhani ni vitu vya kawaida sana, ndio maana hata watu wengi walikuwa hawawezi kuongea. Sijui naongea haraka haraka, huenda mnielewe.
Doctor, tunakuelewa.
So uko sawa
Ah, okay. Kwa hiyo yani kwa Wachaga hivi vitu vinatokea sana, wengi nadhani hawawezi kuongea.
Na saa hizi bado inaendelea?
I don't know about now, lakini nadhani hivi vitu yani ukiona vinafanyika unajua vimeanza zamani. Kwa hiyo ni kama vitu vya mazoea kwamba hata baba mkwe anaweza akalala na mkwewe.
Ah, no way.
Yes.
Yeah, but huyo ni mtu mzima, lakini kulala na mtoto mdogo,
Mtoto mdogo, yeah, that's another case.
Yeah.
that's not okay.
Pedophile.
Yaani kama inawezekana nikachukua hatua za kisheria, kikweli I will do it.
Najua huku Europe ungeweza, lakini sasa huko Africa sijui inakuwaje.
Nitaulizwa kwamba kwa nini sikusema kipindi hicho.
Sasa ungesema vipi wewe mtoto mdogo?
Yeah.
Hata hujui unaenda kusema wapi. Those are the people who are supposed to protect you. Then they are doing that. Wewe si utafikiri unafanyiwa kitu ambacho ni kawaida, maanake hao ndio wazazi wako at that moment.
Kwa kweli siwishi hata mtu mmoja apitie situation niliyopitia, maana yani haijalishi umefanikiwa kiasi gani, umesoma kiasi gani, yani inaumiza, like every day unakumbuka, unasali, unamwomba Mungu, naomba nisaidie nisahau, lakini there's no way unaweza ukasahau kitu kama hicho.
Aki mimi.